Serikali hatujashindwa na wahalifu hawajatushinda nguvu na hawana nafasi katika mkoa huu wa Songwe. Ndugu zangu, na ninawaomba kama mlivyoombwa na viongozi waliotangulia, na ni mara ya mwisho, tunaomba tutoe ushirikiano. Kama mlikuwa mnatoa taarifa halafu hazichukuliwi hatua au taarifa zinarudi huku mnadhurika, ilikuwa mwanzo na mwisho, hizo taarifa hazijanifikia mimi. Niwahakikishie, yoyote atayetoa taarifa ya kificho, kwanza atalindwa na usalama wake utalindwa pia, na wahalifu hao hawatoachwa, na wale wote ambao viongozi wanaoshirikiana na wahalifu nao mtandao wao wote tunao, na kila mmoja tutashughulika naye kwa kadri ya uwezo wake. Na nyinyi mnawajua viongozi huku kwetu tunatoka wanaohusika na mambo haya, mnawajua, nao mtusaidie, tuambieni kwa siri, mwambie huko kwako mkoani anayehusika huyu na huyu, wilayani anahusika huyu na huyu, jeshi la polisi anahusika huyu na huyu, magereza yuko huyu na huyu. Nimepata taarifa, nimekuja kuthibitisha tu hapa, mtaniambia kweli sio kweli. Kuna askari wetu magereza mmoja amenunua pikipiki 4, kazi yake kusomba mkaa kutoka hapa Samba. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Kweli, si ndio? Nimekuja kuthibitisha, taarifa tunazo. Huyo naye tunalala naye mbele, hawezi, sidhani kama hata huyo kazi ya magereza atakuwa naye. Si mnamjua Afande Jose? Amenunua pikipiki 4 kwa ajili ya kusomba mkaa kutoka Asamba. Na ndio maana tuliwakabidhi kule askari magereza na wafungwa waje wafanye doria. Leo tunawaulizwa kule, wananchi wanatucheka, sema hao mbona ndio kila siku hapo wanafanya doria. Kwa hiyo wote hao tutawashughulikia. Hawawezi kulichafua jeshi letu la magereza kwa maslahi yake binafsi. Na wananchi niwaambie, jeshi la magereza halihusiki na uhalifu huu. Yeye anahusika kama yeye anakuja huku, hajatumwa na mkubwa wake, hajatumwa na yeyote yule, anakuja kwa maslahi yake binafsi, na tutamchukulia hatua kama tunavyowachukulia hatua wahalifu wengine. Lakini kuna mwingine, nimeenda pale baada ya huku nikashukia kwenye kitongoji gani kule? Kamficheni. Nimekuta pale wametukimbia, ila waambie kwamba taarifa zao tunazo. Nyumba ya Shida Mwambugi RPC, mtafuteni Shida Mwambugi popote alipo, lazima leo alale ndani. Na baba yake pia anaitwa nani babake? Jackson Mwambugi. Hizo familia mbili wamejenga kabisa karibu ya msitu. Kazi yao ni uharibifu wa mazingira, kuchoma mkaa. Nimekuta kwenye nyumba ya mzee huyo baba mtu amekata msitu kule polini, amesomba magogo yako pale nyumbani kwake, anataka kujenga tanuri la mkaa. Haiwezekani. Ukiuliza mwambia huyu kashindikana, kashindikana. Na nyumba yake ile ndio store ya mkaa. Sasa waambie nishaweka watu ole wake auhamishe mkaa mle ndani. RPC waambie kule Field Force waje gari mbili watembee nyumba zote zile za wahalifu. Yaani tunamalizana leo, wala hatuji usiku kwa vizia. Hakuna cha usiku. Leo mchana kweupe.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.